Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa amesema ili kuepuka kuendelea kuwa nchi tegemezi, serikali inahakikisha inajiimarisha kwenye mipango na bajeti zake ili zimudu kutekeleza maeneo yaliyo muhimu.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Mbozi George Mwanisongole ambaye aliuliza mipango ya serikali katika sera zake za mambo ya nje kutokana na kusitishwa kwa misaada kulikofanywa na taifa la Marekani.
Tumeanza kuona nchi zenye uwezo mkubwa ikiwemo Marekani kubadilisha sera zao, na sera hizi mabadiliko yake yanaathiri baadhi ya nchi na pia hata nchi yetu inaweza kupata athari. Lakini kwetu sisi ni muhimu kuzingatia sera za nje kama ambavyo tumekubaliana. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ameendelea kuifanya nchi hii kuwa na mahusiano na nchi nyingi sana duniani. Marekani ni moja kati ya nchi hizo. Muhimu kwetu sisi, pamoja na upana huu wa mahusiano ambao tumeuweka, ni kuhakikisha kwamba tunajiimarisha, tunakuwa na uwezo wa ndani wa kuhakikisha kwamba hatuendelei kuwa wategemezi. Hatuendelei kuwa wategemezi. Ni lazima tujiimarishe kwenye mipango yetu, bajeti zetu ziweze kumudu kutekeleza maeneo yote muhimu, ikiwemo na hiyo sekta ya afya na elimu na maji na maeneo mengine kadiri tulivyokubaliana na nchi husika. Tuna uwezo, tunazo maliasili, tunazo rasilimali. Kazi ambayo tunayo sasa Watanzania ni kushirikiana kuhakikisha kwamba tunatumia maliasili tulizonazo na rasilimali tulizonazo kujenga uchumi wa ndani, kuwezesha mipango na bajeti yetu iweze kutekeleza haya. Kwa hiyo niseme tu kwamba Marekani wameshatangaza, inawezekana pia nchi nyingine nayo ikatangaza kukana mabadiliko, na sisi tumeendelea kujiimarisha kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wetu kupitia vyanzo vya fedha na mapato tunayaweka pamoja na kuyaingiza hapa bungeni yapangiwe mipango kazi, ili yale maeneo yaliyopungua pungua tuweze kujaziliza. Huo ndio mkakati ambao sasa tunatakiwa kuwa nao, na ndivyo ambavyo sasa tunajipanga kutokana na mabadiliko ambayo sasa yanaendelea kwenye nchi zilizoendelea dhidi ya nchi ambazo zinaendelea.
Hayo ndio yaliyojiri bungeni jijini Dodoma. Tunazungumza na mchambuzi wa masuala ya uchumi hapa nchini Tanzania, Walter Nguma, kuhusiana na swala hili. Walter, karibu sana.
Asante sana, shukrani sana.
Nini maana ya hatua hii?
Hatua hii ni kwamba kwanza niseme kwamba haya yote yanazungumzika sasa kutokana na yale ambayo tunaona yanaendelea kule Marekani, na ni hatua ambayo wenzetu wao wameamua kuichukua kwa namna ya kuona kwamba namna gani ambavyo wanaweza kuirudisha ile nguvu na ushawishi wa Marekani ambao ulikuwepo kwa miaka mingi, ambao kwa kipindi hiki wataalamu wa uchumi na wataalamu wa masuala ya kisiasa wanaonelea kana kwamba ule ushawishi wa Marekani kwenye maeneo hayo umepungua kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hivi sasa wanapambana katika ile namna ya kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo wanaishtusha ulimwengu kuwaonyesha yale manguvu yetu au yale manguvu yao waliokuwa nayo kwenye masuala ya kiuchumi na masuala ya kisiasa. Na ndio haya ambayo tunayaona hivi sasa kila sehemu Marekani inazungumzwa, sio tu kwamba inazungumzwa tu Tanzania peke yao, lakini huenda hata kule Afrika Kusini sasa hivi debate kubwa ni kinachoendelea dhidi ya Donald Trump. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni nchi imejaribu kuona kwamba ni namna gani ambavyo wao wanaweza wakairejesha tena ile Marekani ambayo ilikuwa na ushawishi mkubwa, kwa sababu ukiangalia kuna kipindi kimefika nchi za Afrika na maeneo mengine wameweza kuona kwamba nchi kama China pamoja na Urusi kama ni nchi ambazo zinakuja kwa kasi kubwa kiasi kwamba zinataka kumwacha Marekani, kitu ambacho kimewashtua sana wa Marekani na kuona kwamba nini kifanyike, ndio hiki ambacho wanakifanya hivi sasa. Kwa hiyo wanachokifanya ni kama vile wameiba zile R4 za Mheshimiwa Rais. Wanachokifanya wanafanya rebuild, kwamba sasa wanaona namna gani ambavyo Tunaweza kujijenga tena na kuweza kuona kwamba tunarudi kwenye mstari wa kuweza kuleta ushawishi mkubwa ndani ya Marekani. Ndio maana pakugusa wanagusa ili angalau watu waweze kuona umuhimu wao katika masuala ya maendeleo, iwe kwenye afya, iwe kwenye masuala yoyote yale, wanagusa ili mradi waweze kuonyesha kwamba nguvu zetu ziko hapa, na hivyo sasa mwisho wa siku wataialika dunia mezani na kukaa na kuzungumza na kuweza kuona kwamba sasa Marekani inacheza sehemu gani.
Walter, wewe ni mtaalamu wa uchumi. Kwa uchumi wa nchi yetu unaona tunaweza kujiendesha? Waziri amesema vizuri kwamba tutengeneze vizuri bajeti zetu, tujipange upya tuweze kujiendesha. Tunaweza?
Suala ni kwamba ukiangalia kwa mfano kitakwimu, Tanzania tumekuwa ni mojawapo wa mataifa ambayo tulikuwa tunategemea misaada mingi kutoka Marekani. Ukiangalia kwa mfano kuanzia ile mwaka 2022 unaona Tanzania inapokea kuanzia milioni 580 na unaweza kuona ni fedha nyingi sana hizo. Kwa hiyo wamekuwa wakizitegemea kutoka Marekani kwenye masuala ya afya, tunategemea misaada mingi, madawa ya ukimwi na vitu vingine kama hivyo. Lakini vile vile kwenye masuala ya ulinzi kwa maana ya security pia tumekuwa na ushirikiano pamoja na Marekani. Kwa hiyo Marekani ni kama vile amekuwa ni sehemu ya Tanzania na Tanzania imekuwa ni sehemu ya Marekani, kwa maana ya kwamba mashirikiano katika diplomasia katika maeneo hayo. Kwa hiyo hiki ambacho amekisema waziri ni jambo ambalo sio la muda mfupi, ni jambo la muda mrefu. Huwezi kulitekeleza ndani ya muda mfupi, kwa maana ya kwamba lazima tuangalie, kwa mfano tuna ile dira ya mpaka mwaka 2050, maana yake huko ndiko tunakoweza sasa kuona namna gani ya kuweza kujijenga vizuri zaidi katika ile namna ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuisimamia ile sera yetu ya kujitegemea. Lakini kwa hiki ambacho kimetokea hivi sasa, bado tunayo nafasi kubwa ya kuweza kuendelea kujipanga, lakini mtikisiko tutakuwa nao kama misimamo itakuwa ni hivi ambavyo imebaki, kwa sababu pia hata bajeti zetu bado zinategemea misaada kutoka kwenye mataifa haya makubwa kiuchumi, mfano Marekani.
Na nitakuuliza kwamba tunawezaje kuishi wakati huu, wakati tunatengeneza hiyo mipango ya baadaye. Sasa hofu kubwa ya watu ni kwamba tumezoea kwa muda mrefu kutegemea hiyo misaada kutoka Marekani na mataifa mengine ambayo yameendelea kutuzidi. Sababu hasa ilikuwa nini? Yaani sisi tushindwe kujitegemea kiasi cha kutegemea nguvu kubwa kutoka nje.
Unajua, ili nchi iweze kujitegemea kuna mambo mengi. Ya kwanza ni kwenye masuala ya teknolojia. Ukiangalia sisi kwenye upande wa teknolojia bado inamilikiwa na wenzetu huko, kiasi kwamba huwezi kusema kwa mfano utatengeneza magari ya kwako, teknolojia hiyo huna. Usema unatengeneza sijui makompyuta yako au manini, yote hiyo ni teknolojia ambayo wenzetu ndio wako nayo, na ndio maana ukiangalia nchi ambazo zinapimana mabavu ni zile nchi ambazo wana uhakika na teknolojia, kwa maana ya kwamba kwenye upande wa teknolojia wameweza kupiga hatua kubwa. Lakini jambo lingine ni kwamba ni kwa namna gani ambavyo wewe pia unazalisha, kwa maana ya kwamba hutegemei sana soko la nje kuweza kupata bidhaa na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kusaidia wewe katika uchumi wako au watu wako kwenye nchi yako kuendelea kusurvive. Tukiangalia kwa mfano Tanzania, sisi takribani 70% ya kile tunachokitumia hapa nchini tunaagiza kutoka nje. Tayari huo ni udhaifu mkubwa sana, kwa maana ya kwamba sasa maana yake sisi uzalishaji, kwa maana ya kwamba viwanda tulivyo navyo sisi havikidhi mahitaji ya watu wetu walioko ndani ya nchi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba inatubidi sisi kwenda nje. Lakini pili, uwezo wako wa fedha yako ina ushawishi gani kwenye uchumi wa dunia? Ukiangalia kwa mfano hapa tulipata kupungukiwa kipindi hapo, tulipungukiwa dola, uliweza kuona jinsi ambavyo tulikimbizana hapa. Kwa hiyo tukaenda kutafuta dola huku na kule. Na ukiangalia mojawapo ya namna ambavyo Tanzania inapata fedha za kigeni, mojawapo pia ni misaada kutoka nje ndio ambayo inatupatia pia fedha za kigeni. Kwa hiyo unaweza kuona kati ya haya yote ndio ambayo yanatufanya sisi, yanapoibuka haya yanayoibuka, yanatuweka mezani na kutafakarisha zaidi, kwa sababu ya kwamba hatuna nguvu hizo za kuweza kupimana na wenzetu hao. Japokuwa nina uhakika tukiamua tuna uwezo wa kufika huko, kwa maana ya kidogo kidogo tulitengeneze soko letu la ndani, ndilo ambalo linaweza kutupa nguvu pale ambapo haya yanayotokea yatakapotokea tukaweza kuyajibu tukiwa na ile misuli ya kwamba huku ndani tunajitosheleza.
Sasa Sorry Mani, ni kama Marekani imeshtua dunia na imeshtua pia Tanzania.
Yes. Yes.
Tunaishije sasa kwa wakati huu ambao tayari wao wameshatangaza kusitisha hiyo misaada, wakati tunaijenga hiyo baadaye?
Ni kweli Marekani wao wameshasitisha, na ukiangalia sasa hivi wamekuja na utaratibu. Ukiangalia waziri wa mambo ya nchi ya Marekani amesema kwamba wana ile kwamba bring back home foreign policy, kwamba zile sera za mambo ya nje zote zirudishwe nyumbani, kwa maana kwamba wanataka wakae wajadili, waone sasa kwamba tunaendaje upya. Hawataki tena hii desturi iliyopo ya namna ya kushirikiana na mataifa jinsi ilivyo hivi sasa. Wanataka kuona kwamba kama Marekani anakupa aspirini, yeye anapata nini? Ndicho ambacho wanakitaka wao, isiyo kwamba ninakupa aspirini alafu miradi ya barabara unawapa Wachina, sio ninakupa dawa za ukimwi, miradi ya kutengeneza sijui nini unawapa labda Warusi. Wanataka kuona kwamba na wao wananufaika na vile ambavyo pia wao wanakuwezesha. Sasa sisi tuna jambo moja la kufanya. La kwanza, kwa sababu ukiangalia haya yaliyotokea, ninajua kwamba serikali lazima inakuwa na plan B. Lakini ni vizuri kuweza kuona kwamba namna gani ambavyo tunajibana katika matumizi ili kuweza kuona kwamba pengo hili ambalo linatokea tunaweza kuliziba vipi, kwa maana ya kwamba ukiangalia kwa mfano kama ni madawa, kama ni nini ambacho tunategemea kama misaada na vitu vingine, maana yake kwamba sasa ni wakati wa kukaa na kuona kwamba ni kitu gani tupunguze, tupunguze chai, tupunguze maandazi, tupunguze kitu gani, tupunguze safari, tupunguze labda semina, angalau tuweze kupata fedha ambazo zinaweza kuchukuliwa na kwenda kufidia katika eneo hilo. Kwa hiyo baadhi ya vitu ambavyo havina ulazima sana, havina umuhimu, havimuhusishi mwananchi moja kwa moja, ni kuweza kuona labda ni namna gani ya kuweza kuvipunguza. Kwa hiyo tunaenda kwenye zile budget, kwa mfano budget za matumizi ya kawaida, na kuweza kuona namna gani ambavyo tunaweza kupunguza ili angalau haya mapungufu ambayo tutayaona kutokana na misaada ambayo tunaisubiria yaweze kuwa covered. Na tunazungumza habari ya Marekani. Marekani anatifua kila mahali. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kama ni Marekani, mtu mwingine anaweza kusema basi Wajerumani watatupa, au labda Wachina watatupa, au labda ni Warusi. Lakini haiko kirahisi hivyo, kwa sababu unavyomwangalia ni kwamba anatifua China, anatifua Tanzania, anatifua Afrika ya Kusini, anatifua Canada, yani anatifua kila. Kwa hiyo kila mahali sasa hivi ni vikao vimekaliwa dunia nzima. Kwa hiyo tusiseme kwamba tutaegemea, sisi wenyewe tujiangalie na kuona kwamba kwenye yale mapato yetu tunayopata kwa mwezi trilioni 1, ni namna gani ambavyo tunaweza kuyatumia kuhakikisha kwamba hiki ambacho kinaendelea hivi sasa duniani tunaweza tukapambana nacho.
Sawa sawa, tunakwenda mapumziko muda si mrefu. Nitapenda tukirejea, Walter, uniambie kwamba nadhani kwanza utakubaliana na mimi kwamba hatukuwa tayari kwa maamuzi haya ambayo Marekani imeyafanya. Uchumi wetu kwa kiwango gani sasa utaathirika, licha ya kwamba tunajipanga kama ulivyosema, lakini haitakuwa leo au kesho, maana yake itachukua muda.
Yes.
Kwa hiyo uchumi wetu katika kipindi hiki cha mpito utakuwa umeathirika kwa kiasi gani?
Kiukweli ni kwamba tutaathirika kwa kiwango fulani, kwa sababu bado ni mapema sana kuweza kuona kwamba ni kwa kiwango gani tutapata kuathirika, lakini kuna kiwango ambacho tutaweza kuathirika, hasa ukiangalia kwa mfano tuna mambo mengi ambayo Afrika tumekuwa tukifanya kwa pamoja na Marekani. Ukiangalia kuna mipango mingi kwa mfano ya AGOA, unaweza kuona ile namna ya kufanya biashara kati ya baadhi ya nchi za Afrika na Marekani yenyewe. Hatujui kwamba ni kwa kiwango gani pengine zinaweza zikarudishwa zile shuru. Kwa hiyo pengine ufanyaji wa biashara kwenda Marekani ukawa ni mgumu, kama unavyoweza kuona hivi sasa, unaambiwa huyu amepandishiwa kodi au ushuru kwa 10%, 12%. Kwa hiyo kuna huko kwenye kupimana misuli, hatujui kwa kiwango gani ambacho kitakuja kwa Afrika. Hako ndiko tunaweza kuona kwamba ni namna gani ambavyo tutaweza kuathirika. Lakini kuna athari nyingine ambayo tunaweza kuwa nayo ni kwamba uchumi wetu unaweza kukua kwa ile kasi ambayo tunaiona inakwenda inaweza ikapungua kwa kiwango kidogo. Kwa sababu Marekani huyu alikuwa anatusaidia, misaada ambayo alikuwa anaitoa ilikuwa inatusaidia pengine kiasi kwamba tunaweza tukachukua fedha nyingine na kwenda kulipa madeni ambayo tulikuwa tunadaiwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tuna nchi inadaiwa, lakini pia kuna hili ambalo limetokea la Marekani. Katika mazingira hayo, maanake ni kwamba ile spidi ya kurejesha mikopo yetu inaweza ikapungua, na kama tukienda na spidi ile, maana yake ni kwamba maeneo mengine yataweza kuathirika. Kwa hiyo unaweza kuona katika masuala kwenye masuala haya ya mikopo Tunaweza tukapunguza ile speed inaweza ikapungua kwa kiwango kikubwa. Lakini kuna Watanzania ambao baadhi watakosa ajira. Tumeona kwa mfano mambo ya USAID na kadhalika. Unaweza kana hata pale ubalozini watu wakapungua vivyo hivyo. Lakini vile vile kwenye taasisi zile ma NGOs ambayo yalikuwa yanategemea fedha nyingi kupitia USAID, maana ni kwamba miradi ile yote itakwama. Kama ikikwama
Nimeona posti moja leo X inasema zile V8 za USAID zipelekwe pale ubalozini zipigwe mnada.
Yes, kwa hiyo unaweza kuona vitu kama hivyo. Maana yake ni kwamba taasisi zile kama zisipopata pesa, maana yake kwamba watashindwa kuendesha miradi, watashindwa kuendelea kulipa wafanyakazi mishahara. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi tunaenda kuathirika kwa kiwango kikubwa, kwa kiasi kikubwa. Lakini pia sekta ya afya inaenda kuathirika pakubwa, kwa sababu ukiangalia walikuwa wanategemea fedha nyingi, walikuwa wanategemea misaada ya madawa, chanjo na vitu vingine kama hivyo. Sasa ndio kama hivyo, lakini unaweza kuona sisi ni miongoni mwa mataifa ambayo tuna sehemu ambazo tunaweka wakimbizi, na ukiangalia pia na kwenyewe huko bwana mkubwa amesaini kwamba sitoi tena hela. Kwa hiyo unaweza kuona athari inaenda kupatikana kupitia Umoja wa Mataifa, na yenyewe pia inaenda kutuathiri, kwa mfano huko wakimbizi na nini na nini. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mazingira hayatakuwa kama ilivyokuwa kawaida, lakini pia mashirikiano yetu kwenye masuala ya usalama na vitu vingine, kitu ambacho kinapelekea hata watu kuamini kwamba yale makundi mabaya yaliyokuwepo nchi za Afrika yanaweza yakarejea tena kama Al-Shabaab na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kutokana na kwamba Marekani alikuwa na nguvu kubwa, alikuwa anatoa fedha nyingi kwa ajili ya masuala ya usalama na vitu vingine kama hivyo, lakini kujitoa kwake kunaweka bara la Afrika katika mushkeli mkubwa. Yes.
Muda unatupa mkono, naomba nikurudishe nyuma kidogo Walter. Ulituambia kwamba Trump anauliza kwamba nikifanya hiki Marekani itapata nini? Lakini tumekuwa tukipokea misaada na mikopo kwa kipindi kirefu, ina maana sisi hatukuwa na chochote cha kuwapa ama hawaoni tija?
Yeah. Tulikuwa na, unajua mwanzoni ilikuwa ni rahisi sana kwao ukilinganisha na sasa, kwa sababu sasa hivi kidogo Marekani ameona mshindani wake ni Mchina, na ukiangalia Mchina pamoja na Mrusi wameweza kuona Afrika ni kama soko kubwa ambalo limeibuka kwao kwa ajili ya bidhaa zao na kwa ajili ya biashara na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kiasi kwamba imepelekea pia hata viongozi wengi wa Afrika kuona sehemu ya kukimbilia ni China. Ni sehemu ambayo wanapata mikopo kwa haraka, ni sehemu ambayo wanapata usaidizi kwenye mambo ambayo wanayataka kwa haraka. Kwa hiyo kiasi kwamba kule Marekani wamekuwa wakichukua tu misaada, lakini ukiangalia ile masuala kwa mfano ya kufanya biashara na vitu vingine kama hivyo vimepungua kwa kiwango kikubwa. Leo hii ukiangalia katika nchi nyingi utakuta makampuni mengi sana ya China yanatengeneza mabarabara, yanatengeneza majengo, yanafanya nini, lakini huwezi kuona idadi hiyo ya makampuni kutoka Marekani. Hiyo nayo inawapa maswali makubwa kwamba kama sisi tunawapa misaada hiyo pengine wanaitumia kwenda kulipa madeni yao China, kidogo na yenyewe inawafikirisha. Lakini ukiangalia pia meli zinazoingia na mizigo sasa hivi, twende hata pale bandarini sasa hivi, ukiangalia ni meli kiasi gani zimetoka Marekani na zilizotoka China ni mbingu na ardhi, hazilingani.
Kabisa.
Kwa hiyo anajaribu kuona kwamba hawa watu mbona kama vile wameniacha, wamekimbilia huku. Kwa hiyo na ukiangalia Marekani tunachukua zaidi misaada, lakini ukiangalia mikopo mingi, tena mikopo ile ya kibiashara tunaenda kuchukua China. Kwa hiyo hivyo vyote ni vitu ambavyo Marekani anaona kabisa kwamba hata ukikaa na wachumi, hata mwenyewe singekubali.
Lakini Walter, Mchina ameshajitambulisha kwamba yeye ni mfanyabiashara. Lakini pia unaona anaweka juhudi za ziada kama kuna muda mwaka jana nadhani kama mwezi wa 10 kama nakumbuka vizuri, kulikuwa na ile Afro Summit, viongozi wa Afrika walienda kule kuimarisha yale mahusiano yake. Kwa nini Marekani hawakuona labda ni njia wangeweza kufuata labda njia hiyo na wao wafanye hizo Afro Summit, yawe mambo ya mazungumzo kuliko hii cut off ambayo imekuja haraka na imetushtua?
Unajua Marekani yeye anajiona kwamba China sio level yake. Kwa hiyo China yeye anaona kwamba hili soko inabidi nilipambanie kwa sababu huko kwingine mimi siwezi kushindana na Marekani.
Kwa hiyo Marekani yeye anachotaka ni Afrika imnyenyekee, kitu ambacho baadhi ya viongozi wa Afrika hawataki kulifanya hilo, kwa sababu tayari imeshatokea nchi nyingine ambayo na yenyewe imeonyesha nguvu ya kuwasaidia.
Na ni kama mwanzo alijitambulisha kama mtoa misaada Marekani.
Yes. Alikuwa anasaidia kutoa misaada lakini alikuwa ananufaika kabla ya, kwa sababu wakati huo yeye alikuwa na dominate soko kwa kiwango kikubwa sana. Yaani alikuwa amelifanya soko kuwa kama ni mali yake binafsi. Lakini sasa ilivyokuja kuibuka kwa China kumempa ushindani, na ndio maana kunamfanya tena yeye arudi mezani na kuona kwamba namna gani ambavyo ninaweza nikawarudisha wale watu wangu tukaenda katika mstari mmoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho anajaribu kuonyesha, kwa sababu ni kama vile hata UN ni kama vile inataka kuisaliti Marekani fulani hivi, na ndio maana ametaka kuwaonyesha kwamba mbona mnachokifanya kiko sahihi. Anafuta hii, anafuta ile, anafuta ile, kwa lengo la kutaka kuonyesha kwamba bila Marekani hakuna UN, bila Marekani hakuna hiki, hakuna kile, hakuna hiki. Lakini lazima tukubali kwamba Marekani katika unapozungumza katika uchumi wa dunia au katika masuala ya usalama, Marekani ni kama wale wapenzi wa mpira, ni kama center forward, yani kwamba ni kiungo mchezeshaji. Yani hiyo wamejijengea mizizi mingi, wamejijengea uwezo mkubwa. Ndio maana unaona kwamba hata sasa hivi watu wanashangaa mpaka China anapotea kwenye 18 hizi. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuona namna gani ambavyo tunatengeneza sera zetu za kiuchumi, sera zetu za kibiashara na namna ambavyo tunaendelea kuimarisha diplomasia yetu ya kiuchumi ili kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunakwenda nao sambamba.
Haya yote yataisha na mambo yakarudi kama ilivyokuwa mwanzo, ama inaweza kuwa mwanzo mpya wa historia nyingine ya dunia.
Inawezekana. Unajua sasa hivi Marekani waliokaa pale ni wafanyabiashara. Yani na ni watu ambao wanapenda sana vita ya kiuchumi. Kwa hiyo lazima tujiandae. Hawa waliopo sasa hivi sio watu ambao wanapenda vita ya mitutu au mabomu au nini. Wao vita yao ndio hii. Yaani ndio kitu ambacho wanakipenda. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana, tuwe na wataalam, tuwe na watu makini ambao wanaweza kunegotiate, wanaweza kukaa kwenye meza za mazungumzo, wanaweza kuandika vitu ambavyo ni vyenye kueleweka ambavyo vinaweza likasaidia taifa. Lakini cha muhimu ni kwamba kama wao wamesema Amerika kwanza, basi na sisi tuseme Tanzania kwanza. Tuwe na viongozi ambao watasema Tanzania kwanza, kwamba tusimamie rasilimali zetu, tuhakikishe kwamba rasilimali zetu tunazitumia to the maximum, lakini kwa lengo la kumsaidia Mtanzania. Ikiwa rasilimali hizi tutakuwa tunazitaja tu kwa majina, lakini hatujizatiti kwenye kuhakikisha kwamba zinamsaidia Mtanzania, yatakapokuwa yanaibuka haya na kuibuka yale, bado tutaendelea kuwa katika wakati mgumu katika soko la dunia.
Walter Nguma, asante sana kwa kutupa uchambuzi makini kabisa kuhusiana na hatua ambayo Tanzania hivi sasa imetangaza, na imani tutafika huko. Asante sana. Hapa ni nyumbani, karibu tena. Tumemechisha hayo ni rangi ya karoti au pinki?
Hii hata sielewi hii.
Mimi mwenyewe si.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.